A very good afternoon to you, Jackie Wambiru. Indeed, you are coming to you live from the streets of Mombasa. It's just some few hours to go before we cross over to the year 2023, and I'm hereby joined by residents in Mombasa County just to give me their reactions and insights how the year has been 2000 and 2022 rather, as we go ahead to 2023. Ndugu, unaitwa nani na mwaka umekuwaje 2022 na unatarajia nini 2023?
Kwa majina naitwa Zaid Omar kutoka Mombasa. Mwaka 2022 umekuwa na changamoto zake, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza kwa salama salimini, kama leo tukiwa kwenye sherehe hizi Abdulswamad alizotuandalia, na sasa hivi tunatarajia 2023 tutakuwa ni zaidi ya hizi, kwa sababu amemaliza mwaka kwa njia nzuri na atatuendeleza kwa njia nzuri zaidi. Tunashukuru sana. Hapa sasa hivi tuna kitu inaitwa food bazaar, inawekwa kwa sababu ya misaada ya watu. Hii chakula baada ya kuuza inachukua inachangishwa na kufanyiwa vitu tofauti tofauti katika hali ya kusaidia watu kama kujenga misikiti, kupea mayatima na maskini ambao hawajiwezi.
Naam. Sasa naam, shukran sana, ameweza kuelezea kwa ufasaha jinsi hali ilivyo. I'm hereby joined by another resident. Kwa majina ndugu, unaitwa nani na 2022 imekuwaje? 2023 tukielekea unatarajia nini? Tizama kamera.
Majina yangu ni Douglas Musyoka Mbula. Mwaka wa 2022 umekuwa mwaka ambao ulikuwa na changamoto nyingi, lakini Mungu ametushindania, twasema ni asante. Sasa mwaka wa 2023 tunaomba Mungu atusaidie. Rais wetu mpendwa William Ruto aangalie namna ya kuteremsha hali ya maisha, ndiposa wengi waweze kusonga na mbele.
Naam, shukran sana kaka, ameweza kuelezea kwa ufasaha kabisa. And I'm hereby joined, kuna kaka pia. Ndugu, unaitwa nani na tuambie mwaka 22 umekuwaje na 2023 unatarajia nini?
Mimi naitwa Sheikh Ahmad Muhammad Ubaid na hapa tuko Mombasa. Tumeandaa food bazaar kwa ajili ya kuchangisha pesa kumalizia madrasa ambayo iko katika kukamilika, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka uliopita huu 2022 ambao sasa hivi utamalizika, na kwa kweli ulikuwa ni mwaka ambao kuna challenges nyingi, kulikuwa kuna uchaguzi na kulikuwa kuna mambo ya maradhi haya na kuna mambo ya ukame na vile vile hali ya uchumi iko chini, lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu na maisha yanaendelea. Tunatarajia mwaka utakaokuja, tunatarajia mambo yatasahilika kidogo, maisha yatabadilika, bei za vitu zitashuka chini na tutarajia mazuri zaidi kutokana na hii serikali mpya ambayo imeingia.
Naam, shukran sana, ameweza kuelezea kwa ufasaha kabisa kuhusiana na matarajio yao ya mwaka 2023. That's all we have from Mombasa County, Wambiru, and we'll be back to you later in our subsequent bulletins just to tell the feel as we cross over to 2023. Back to you.